Nadhani umeona mazingira vizuri. Siku ile uliona tu ndani, lakini leo umejionea nje. Si unayaonaje mazingira?
Kiukweli mazingira ni mazuri sana na pia nimeyapenda mno. Mazingira yako vizuri mno yani. Hata mimi natamani siku moja nije niishi huku. Kuna hali ya hewa nzuri, kuna upepo, yani mpaka raha yani.
Nataka uje uishi huko? Asema kweli bwana.
Yeah, natamani lakini sio sana.
Sawa. Sawa kiongozi, mimi bwana nimefurahi sana kiukweli unapokuja kunitembelea napata moyo, napata hamasa kuona kabisa kwamba kiongozi tuko naye pamoja. Ndio.
Sawa. Basi maana naona muda ushaenda huo. Ngoja mimi nifike nyumbani maana nimekaa sana hapa leo.
Kama kuna kitu umebeba hapa.
Bwana Kavumba bwana. Hizi bwana hizi ni nyama napelekea mbwa wangu kule. Si unajua tena lazima tufuge walinzi. Yeah.
Sasa wewe kiongozi, huku bucha huku ziko mbali. Bucha pako upite kule uende kule. Sasa wewe unapelekea mbwa, si ndio? Mimi kesho, no, leo kama saa mawili matatu kuna mbwa anatakiwa nimlete hapa kwa ajili ya ulinzi hapa. Sio mazingira yalivyo hapa. Sasa yule mbwa akishafika leo, maana yake atakosa chakula. Kwa mimi naomba unisaidie sasa. Yaani kama Mungu tu amefungua tu niulize kwamba umebeba nini. Kwa ukinisaidia ndugu yangu, hii nikimleta mbwa baada ya masaa mawili hapa nakuja nimpatie ale ili apate nguvu sasa kwa nyumba. Hii nyumba nailinda kweli kweli vizuri. Apate nguvu ya kuweza kunilinda vizuri na mimi. Kwa hiyo niachie hii. Wewe kiongozi nenda kununua nyingine kule.
Au sio? Basi usijali bwana Kavumba.
Naam.
Ila mpate tumbo usijali.
Sawa.
Mimi nitapita ni buchani pale fresh yani.
Asante sana jamani. Asante sana ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Sasa hii ni mbwa. Hii ni kwa ajili ya mbwa. Mimi kiukweli siko vizuri. Hebu ni booster hata 5,000 20,000. Chochote kile utakachokuwa umejaliwa.
Unahitaji chochote kitu? Sasa hapo bwana Kavumba nibaki na hela ya nauli tu. Kwa hiyo nitakutumia kwenye simu.
Utanitumia?
Nitakutumia.
Basi nitumie kwenye namba ile nyingine ya mwisho 09 ya 15 inadaiwa.
Au sio? Basi na shida mimi nitakutumia usijali.
Haya.
Basi mimi ngoja niingie.
Haya, shukrani sana.
Asante sana.
Barikiwe sana.
I'm good. Okay.
Yaani akuweke sana jamani. We. Nyama. Hapa enda kuirosti na ikanga kidogo. Maisha burudani.
Pesa na mapenzi, kipi niwe nacho mana? Kila siku naumia, kila siku nafikiria, kipi niwe nacho mana? Kuna watu wana pesa lakini mapenzi wanayatafuta yanawatesa japo wana pesa.
Sofia, si upite uende.
Yaani wewe tata, mimi unataka kunitoa akili. Nipite niende wapi? Umesimama na wewe mwanamke wako eti mimi unaniambia nipite ili niwaachie hapa muongee maongezi yenu. Siondoki, nataka nisikie hicho mnachoongea. Mnaongea nini? Kwenye maongezi yenu na mimi nimo. Unaongea nini? Siendi.
Asiza. Huyu mzima kweli huyu? Mbona kama dishi?
Mzima ni basi tu anajichetua. Mimi ananikera kama nini?
Sasa wewe njia sisi upite unasubiri nini hapa?
Hii, umemwona? Umemsikia huyo ngosha wako, umemsikia? Mimi ananiambia mimi dishi mimi. Tata ananiambia mimi dishi. Tata, tutaelewana vibaya. Tutaelewana vibaya. Ana na humala lolo moyo ni chola mno. Olona kuyamba moyo ni welo nena dishi. Sasa na mfumo le hae dogeke. Wewe okumwakwehe, wewe okubingwehe, no baba wewe gete kagege na mfumo la no sompa mwana wale ni welo nena dishi ne.
Umezaliwa naye tumbo moja wewe?
Nimezaliwa naye tumbo moja.
Kabisa.
Ndio. Ndio hivyo tu.
Katimia miezi huyo. Mara kama miezi, mbona kama njiti huyo. Akili zake jinsi zilivyo.
Wote tufanane.
Niondoke niende wapi? Siondoki. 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 Siendi, sitoki, siwaachi. Yani dada nakuhakikishia nalamba.
Mama akija namwambia mama tena kibidi sio kuja, tunaenda kumpigia na simu. Namwambia kwamba tata huko analihala waga analihonga mamchele tukipika ndani, waga analipelekea na hela, waga anasimama nalo barabarani asubuhi anaacha kazi nyumbani. Alafu mimi tata nikimkuta nalo nikimwambia ananifukuza niondoke. Alafu ile lihala lake linaniambia mimi ni tishi, mimi ni peseni. Si ndio hivyo mimi nimekuwa peseni. Sasa subiria, sasa subiria mama aje na kutunza wewe. Subiria, naliza kukubola. Naliza kukubola ale mayolo wiza. Tuliaka na kowela lulu. Linakuzuka tulina kuuna lipa mamchela nyumbani tuliyopika lile ili lishibe. Maana siku zingine kwa halijala lina njaa. Kwa hiyo linaona wewe ndio egemeo, linakuja kwako linakupembeleza, linakwambia linakupenda, halikupendi walai. Yaani linataka tu mamchela nyumbani. Siku mamchela nyumbani likiisha haulioni ngo. Ndio hivyo linaenda unabaki tena unalia. Wewe sisi kwa nilikuwa nakulizaidi. Hujakoma tena kulifatafata hili. Leo tena unalo. Sasa wewe subiria umalize huo mchele nyumbani, mamchele yale yakiisha nyumbani. Linakubwaga chini. Tunakuwa wote unakuwa unalia na kuangalia tu awamu hii na kuhakikishia sikunyamazishi. Utalia na machozi yako mpaka yatamwagika. Sikunyamazishi, sikubembelezi, sikufariji. Utalia mwenyewe. Mimi naondoka.
Anasumbuliwa na nini yule?
Akili yake ndio hivyo hivyo. Yaani pale wivu tu unamsumbua. Hana lolote.
Ana bwana yule. Hajaanza. Si jitu zima lile tayari lishavunja ungo lile. Sasa nini?
Umeona hapa anavyonizuia mimi kuongea na wewe. Ye mwenyewe na mtu wake anamfukuzia. Vile vile na akili yake unamwona anacheka cheka na nini anaongea sana. Lakini mwenyewe kuna mtu anamfukuzia. Tena yeye analia.
Mtihani kweli kweli. Shati ya nuksi. Ah.
Kwa sasa umechukia kisa yeye?
Ah, kanikata tu mudi.
Shoga yangu nimekuja hapa nina umbea nataka nikupe. Ila umbea huu uweke kifuani, usimwambie mtu yoyote mpaka muda utakapofika. Nimejipitisha pale kwa Kavumba makusudi, nikamkuta pale shemeji, shemeji karibu ndani, mimi tena uroa nyama. Nilivyosikia kuna nyama ndani anachoma, ai nikapenya mpaka ndani. Hey, kilichonikuta
Hapo kama nakuona roho kwatu ulikuwa unasubiria kwa hamu hiyo chance.
leo nyeupe sasa hivi na enjoy, ila wewe ushakuwa nduila kuili wewe. So utoe hapo bebe mazima mazima uyapeleke kama yalivyo kwa Zuu, tutakosana nakwambia.
Yaani wewe nawe ushaanza mambo yako.
Ndio hivyo, wala wako niasikie popote. Mwenzangu nikaanza kupewa glasi ya maji, nami nikabuya, nasubiria hizo nyama na hayo majuisi hapo huko ndani. Sielewi hata kilinikuta nini, ghafla tu nikanasikia kizunguzungu na kuja kustuka nipo kitandani nashuka.
Ehe, kwa hiyo hapo ndo kuniambiaje shoga yangu ushoka kwa mama mjengo?
Mrs. Kavumba oji, tena oji kweli original. Yaani mwenzangu kama vile naona Mungu amejibu maombi yangu, maana hilo kitu nilikuwa nimekisubiri kwa muda mrefu.
Ah, vipi amekupa shilingi ngapi?
Muda ule nilivyotoka pale benki zilikuwa hazijafunguliwa, ila aliniahidi kuwa atanitumia milioni 2 kwenye akaunti yangu.
Milioni 2.
Ndio.
Yaani shoga yangu, yaani naiwaza milioni 2. Sikosa hata 200,000.
Unaomba 200,000 hata milioni 2 sijatumiwa. Mbona una tamaa sana wewe? Subiri kwanza hela nizishike mkononi, nizipangie mabajeti mwenyewe nijue nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki. Kwanza nataka niweke shughuli Kigoma ya kumnyoosha Zuu kwanza akome. Yes, ajifanya kabeba mimba, sasa mimi ndo naolewa pale.
Kumekucha. Kwenye maugomvi yenu naomba msiniingize. Mimi nasubiria tu muamala utoke hapo na mimi unione chochote kitu.
So bebe hapa mazima mazima usibakishe hata moja umpelekee Zuu, tutakosana nakwambia.
Lini umesikia taarifa zetu tunazoongea mimi na nimempelekea Zuu?
Yaani nakwambia Zuu mimi nataka nimnyooshe, kila anapopita awe ananiogopa. Yes, ajifanya kabeba mimba, mimi nitamnyoosha.
Haya shoga yangu, basi nitafute na mimi sponsor kama wewe.
Subiri ndugu zake wakija pale nikutafutie.
Wewe kaka white mweupe.
Huyu mkaka anadharau. Yaani siku moja mimi nimvute, nimvizie siku moja. Nimvute kwenye kakichochoro nimpake. Maana nataka mimi kuniletea dharau huyu mkaka. Hivi. Kesho nimfuate paka sijui nitafute nyumbani kwao, sijui wapi kweli. Hivi Sofi kwao huyu ni wapi? Ehe, kesho nitamtafuta kwao mpaka nitampata hapo unampandika lolo. Tule bana tule mantume. Epa nantule maki. Nkona lio mwera tunaenda kwa nantulangu. Nantule tuhu. Ila ni ila nakotula. Sasa hili ni likubwa. Afu linakaa lina manguvu nikilipiga sile litanipiga mimi nitakufa bure. Amna hivi naweza kulipiga eh. Naweza mimi ni mbabe.
Wewe Sophie.
Ah, kumbe ni tata.
Kwa hiyo tukoniambia na wewe unafukuzia. Wewe si ndio kila siku unanikataza mimi, oh dada sijui, hao wanaume sijui wanakupotezea muda unalia tu bure. Na wewe kumbe huku unakimbizia.
Ai tata na wewe, mbona nataka kunipoa jamani? Kosha gani yule bana na wewe tata? Yule alikopa kahela kama ka 5,000. Sasa bado hajakalipa. Kila siku nikimfuata ananiambia njoo Igolo. Nikimfuata tena ananiambia njoo Ntondo Bonge. Nikimwambia tena ananiambia isoko mazuri. Kwa leo nimeona nimfukuzie lakini ananizungusha. Sasa mimi tata nataka kesho nimfuate kwake, naenda kumposh posh. Si unajua tena mimi ndogo wako kwenye mambo ya Jackson nini nini, si unajua napiga sana nini dadangu.
Unamdai kwa biashara gani mdogo wangu?
Ah, dada, kwani dada na umeona nini kwani au umesikia nini? Sijasikia chochote lakini.
Ah, mimi sijasikia wala sijawaona. Ila mdogo wangu
Ndio ninavyokupenda dadangu, unajua dadangu una akili sana. Siku zote nakwambia kuna maakili 10,000, yani amejaa hivi kichwani mpaka akanamwagikia uvu. Unaona sasa hujaona na wala hujasikia. Acha nakutakiwa dada one. Unaweza kasana mwamauzi utamondangu. Owejo sasa dada one. Sasa dada. Mimi nataka niende huko hivi. Nikanyoshe nyoshe miguu nikaipashe nikapashe pashe mwili. Si unaona asubuhi tumeamka nini sijapasha mwili.
uende wapi umfuatilie tuondoke nyumbani.
Yaani hizi siku ngapi nilikuwa najisikia ni tofauti sana. Nilikuwa ni mtu wa kulala sana, kizunguzungu, natapika mara kwa mara. Nikaona nikaenda hospitali. Nilivyoenda hospitali kakutwa mimi ni mjamzito.
We, kweli una mimba?
Kweli.
Ha! Jambo la kumshukuru Mungu. Yaani kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na mimi ulivyoanza tu maelezo nikaanza kuona kama unaenda huko naenda huko na pindo narudi narudi umenyooka. Nilipokuwa napataka. Kiukweli nimefurahi kusikia hivyo.
Umefurahi?
Sana. Kuitwa baba. Nimefurahia sana. Yaani wewe hujui tu fulani nilionayo.
Unajua kabla ya kuja kukupa hizi taarifa nilikuwa nawaza kwa sababu sikujua ungepokea kwa ukubwa gani au kwa uzito gani. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi sana juu ya hili. Ila nafurahi umelipokea vizuri.
Yaani hapa nawaza mtoto nimfungulie akaunti yake ya Instagram, nimfungulie Facebook, nimfungulie TikTok na YouTube.
Hata mtoto bado mimba haijaonekana.
Tayari naandika pale Kijacho. Akizaliwa sana nampa jina pale, naandika jina lake pale, naweka pale. Alafu nimfungulie akaunti ya benki kuanzia sasa hivi nitie kama milioni 100 au milioni 50. Hiyo anakuwa nayo taratibu. Yaani siku zinavyozidi, kama vile leo, si umeniambia leo naweka milioni 10.
Milioni 10?
Kesho tukienda kuna nini kwenye kliniki milioni 10. Yaani kila hatua ya mimba ya mtoto mimi naweka kiwango cha fedha, lakini mitandao yake ya kijamii yote na manage mimi kama manager.
Yaani kiukweli baby umeniheshimisha sana. Yaani najiona mtu wa tofauti, nahisi dunia yote ya kwangu. Yaani nahisi kama mimi ndo wa kwanza duniani kubeba mimba. Kwa sababu yani tangu nizaliwe sijawahi kupata mwanaume wa kunifanyia vitu kama hivi unavyonifanyia. Sijawahi. Kwa umenifanya nijione mwanamke wa tofauti, yani wa kipekee. Nakupenda sana.
Mimi nakupenda. Yaani nakwambia umepata bahati kubwa sana kutoka kwangu. Kubwa mno. Na nikwambie tu kitu. Mama mjamzito anatakiwa abembelezwe kwa maneno, apewe nyama ya ulimi, yani asipewe zile clash clash.
Na mimi nachokitaka sasa, ikifika saa 8 usiku niamshe, niombe vitu vigumu vigumu, niambie naomba ndoo ya mapela, niletee chipsi, nipikie pale, niwekee mguu hivi. Yaani nifanye chochote kile mpaka kija kuzaliwa. Najua kabisa anaenda kunilisi na kufanana na mimi.
Afanane na babake.
Afanane na mimi. Na nachoomba sasa, leo pumzika. Una hali fulani leo ya joto joto utakuwa nalo leo, joto joto utakuwa nalo. Lakini kingine sasa, nataka upumzike kwa sababu unapumzika leo baada ya kuwa nimepata lile joto joto lile.
Nilale hapa.
Joto joto fulani hivi adimu, tumuongezee mtoto miguu awe na guu kama la kwangu hili.
Acha basi.
Yani hapa atakuwa sasa hivi keshajiunga kafika hapa mwisho. Kwa miguu bado imepungua kwa leo. Hivi siku ilikuwa juu au ilikuwa chini?
Hata sikumbuki kiukweli.
Basi tuanze tu chumbani mama.
Basi sawa.
Ete, njoo pande mgongoni. Njoo pande mgongoni mama. Asante mama.
Pesa na mapenzi, kipi niwe nacho?
Taratibu.
Mana kila siku naumia, kila siku nafikiria kipi niwe nacho? Mana kuna watu wana pesa lakini mapenzi wanayatafuta yanawatesa japo wana pesa. Kuna watu wanapenda na kweli, kinachowatenganisha ni pesa. Pesa na mapenzi, kipi bora? Mana mapenzi bila pesa utakosa. Pesa na mapenzi, kipi bora? Mana mapenzi bila pesa utakosa. Pesa, pesa na mapenzi, mbona mnatutesa? Kila siku nyinyi ndio mnatuendesha. Pesa, pesa na mapenzi, kipi bora? Mana mapenzi bila pesa utakosa raha. Pesa na mapenzi, kipi bora? Mana mapenzi bila pesa utakosa raha. Raha. Pesa na mapenzi, kipi niwe nacho? Mana kila siku naumia, kila siku nafikiria kipi niwe nacho? Mana kuna watu wana pesa lakini mapenzi wanayatafuta yanawatesa japo wana pesa. Kuna watu wanapenda na kweli, kinachowatenganisha ni pesa. Pesa na mapenzi, kipi bora? Mana mapenzi bila pesa utakosa. Pesa na mapenzi, kipi bora? Mana mapenzi bila pesa utakosa raha. Pesa, pesa na mapenzi, mbona mnatutesa? Kila siku nyinyi ndio mnatuendesha. Pesa, Kipi bora? Mana mapenzi bila pesa utakosa.